Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na sakata zima la Diamond, Rita na ZUCHU. Rita ni mchepuko wa Diamond ambaye inasemekana kwamba alikuwa naye katika mahusiano kwa miaka kadhaa hapo nyuma, lakini wamekuja kuachana hivi karibuni na messages zimekuja kuvuja, video zimevuja, amevujisha Mange Kimambi, na sasa hivi huko mtandaoni watu wengi sana wanalizungumzia swala hili na watu wamekuwa wakitoa maoni yao. Sasa Mr. Tonge Nyama, moja kati ya watu ambao huwaga wanapenda sana kuzungumzia vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni, this time around of course amejitokeza na kulizungumzia pia swala hili kwa upande wake. Umeona bwana eh? Kwa upande wake bwana ameamua kulizungumzia hii issue kwamba kwa namna moja au nyingine the way ambavyo yeye anavyoiona hii situation ilivyo. Umeona bwana, huyu Mr. Tonge Nyama bwana ameelezea. So huyu Mr. Tonge Nyama bwana ametoa ushauri wake kwenda kwa ZUCHU moja kwa moja kwamba abebe mabegi aondoke, yani aachane na Diamond kabisa, kwa sababu anayoyapitia ni mazito mno. Umeona bwana eh? So hebu msikilize hapa kwanza Mr. Tonge Nyama, alafu nikuelezee mengine ambayo ameibuka baada ya haya kutokea.
ZUCHU, una moyo wa kuvumilia sana, una moyo wa subira. ZUCHU, mamako kakulea wewe. Haya yote unayoyaona bado unavumilia, hata kama unalia sawa, lakini haujaamua kwenda. Sasa hii ikizidi sana inakutesa, itakuja kukuumiza ndani. We bado kijana mdogo. Hayo ndo madhara ya kuchanganya mapenzi na kazi, ni vitu ambavyo haviwezi kwenda sawa. ZUCHU, kaa peke yako, tafakari, tafakari maneno yangu ninayoyaongea mimi kama kaka yako. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. ZUCHU, hayo mapenzi, hayo mahusiano ZUCHU yanakuumiza mdogo wangu, mimi naumia. Kwa nini usiliache lipite? Umeumizwa mara ngapi? Mara ngapi anakuumiza Simba la Masimba? We mdogo wangu ZUCHU, mimi naumia. ZUCHU, una moyo wa kuvumilia, naumia sana. Yaani mapenzi ya wewe yanakupelekesha kweli kweli, yani. Unashindwa nini kubeba mabegi yako kuondoka? Sisi wanaume wajanja wajanja sana, tunapiga matukio alafu tunazuga kwa msamaha ili tuonekane hatukupanga. Akufukuzaye akwambii toka. Punguza kuwa king'ang'a mdogo wangu, bado wewe mzuri, una sura nzuri, macho mazuri, mdomo mzuri, pua nzuri. Habari ya nyashi, hayo ni majaliwa, Mungu atupa tu. Ukipiga squat za kutosha vitachomoza tu. Wanaume sisi tuna kawaida ya kupasha vipolo. Vipolo lazima tupashe, tunazingatia, tuko serious sana. Mwanaume kuacha kuchepuka hilo jambo gumu, tunajijua sisi. Ni maombi tu peke yake ambayo yanaweza kumfanya mtu asichepuke. Anaumia sana. Zingatia mdogo wangu ushauri wangu, mimi sitoongea tena. Simba anakutesa ZUCHU, Simba anakutesa. Mimi yangu ni hayo tu mdogo wangu. Kama unapokea, kama upokei, kama ndo mapenzi upofu, kama penzi kitovu cha uzembe, sawa. Lakini walimwengu sisi tumeongea, tunaona unavyoteseka, tunakuonea huruma. Achana na Simba la Masimba Dangote, ibaki tu swala la kazi, yawe tu bosi na iwe fundisho, usije ukachanganya tena mapenzi na kazi. Unateseka kwa sababu hiyo ulishindwa kufanya maamuzi sahihi mwanzoni. Zingatia mdogo wangu ushauri wangu, mimi sitoongea tena. Simba anakutesa ZUCHU, Simba anakutesa. Mimi yangu ni hayo tu mdogo wangu.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza Mr. Tonge Nyama, na kuna watu hapa wamekuja, kuna comment kwanza kwa, hapa kuna page hapa wameripoti akaandika kwamba Mr. Tonge Nyama ametoa ushauri huu kwa star wa kike wa muziki wa Bongo Flava ZUCHU kutokana na sakata linaloendelea kwa sasa huko mitandaoni. Wadau wamekuja kuweka maoni yao vile vile. Hapa nataka kusomea baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mtu anasema kwamba bwana usitoke ZUCHU, tunabanana hapo hapo. Ehe, kwa mtu ameandika hivyo. Unasema bwana, nani mdogo wako bwana wewe? Hata babu yako na bibi yako pia wangesikiliza ushauri wako wasingefika walipo. Acha watu watesane na ndio raha ya mapenzi. Alafu kwani mliambiwa kwamba anateseka? Ameandika kwamba mwanaume baba wa mtu, hebu ya kupite bwana.
Haya, mtu mwingine anasema kwamba bwana anaongea kama vile angekuwa yeye angeondoka. Kuna mtu ameandika hivyo. Bwana anasema bwana msimshauri jamani, mtamchanganya, mwacheni mwenyewe afanye kile ambacho anataka kufanya. Umeona bwana eh? Hizo ni comments ambazo zimejitokeza, lakini pia kuna mdau mwingine hapa amekuja kuweka maoni yake, naye anasema kwamba bwana hana la kwenda, mwacheni yeye mwenyewe anajitia kwamba ni mkomavu kwenye haya mambo. Aha. Haya, kwa mnasema kwamba bwana mijitu mingine bwana ina mambo ya kipumbavu kweli. Hayo mambo yanakuhusu nini mpaka unasema unaumia? Kwa sababu unaumia nini? Hebu kafumue kwanza hizo nywele zinaumia pia. Kuna mtu ameandika hivyo. So baada ya Mr. Tongenyama kusema hivyo bwana, huko mitandaoni ni kama vile kumeanzishwa kampeni na watu sasa hivi wameandika mpaka kwenye magari yao. Kwa mfano kuna gari hapa aina ya Rumion mpya kabisa namba hii imeonekana huko barabarani ikiwa katika kioo chake cha nyuma imebandikwa karatasi ambayo inasomeka kwamba Diamond Diamond muoe Zuchu anatukanika sana. Umeona? Kuna wadau huko wameamua sasa waanze kumpambania Zuchu kivingine kwamba Diamond amuoe. Umeona kwamba Zuchu anatukanika sana, watu wanamsema vibaya, anakoga matusi kila siku. Kwa hii ni operation Diamond amuoe Zuchu imeanza, wadau wanasema huko mitandaoni. Haya, kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo gari ambalo limeandikwa hayo maneno nyuma kwenye kioo chake cha nyuma. Kuna mtu hapa anasema bwana, maandamano ya amani kabisa ya Simba kumuoa binti Zuchu yameanzia barabarani sasa. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana ndo mmefikia huku. Kuna watu wanashangaa. Ngoja nikusome pia comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiyo gari ambayo imeonekana ikiwa imeandikwa kwenye kioo kwamba Diamond amuoe Zuchu anatukanika sana. Kuna mtu hapa anaitwa Babu Mastori amesema kwamba bwana huyu anafanya wenye Rumion waonekane hawana akili. Kwa sababu bwana mwacheni jamani Zuchu wa watu. Kwa sababu bwana kesho na mimi pia nitabandika bwana kwenye nyumba ya mjumbe wetu Diamond amuoe Zuchu, nitawatumia ni picha. Kwa sababu bwana tupo naye hapa tunamsindikiza akampige makwenzi. Kwa mtu amesema bwana uzuri anaomba radhi kwa Zuchu. Okay, watu wanasema hivyo kwamba Diamond of course huwaga anafanya mabaya, lakini at the end of the day kitu kizuri ni kwamba huwa anaomba radhi pale anapomkosea Zuchu kama hivi, huwaga anarudi anaomba msamaha. Umeona? Kwa watu wamesema kwamba hilo ni jambo zuri pia, yani ni jambo la heri, at least linatia matumaini kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mambo ni mengi. Wadau bwana wameanza kumpambania Zuchu, washauri wamekuwa ni wengi, watu wengi sana wanaonyesha kwamba wanamhurumia Zuchu, watu wanamshauri kwamba aachane na Diamond, lakini Zuchu amekaa kimya mpaka sasa hivi, hajatia neno hata moja, haja respond na neno lolote mpaka sasa hivi. So ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.